Naam, hebu tuangazie swala la kuuawa kwa waziri mkuu huyu wa zamani wa Japan Shinzo Abe ambaye limeleta mshtuko mkubwa. Hapa studio nipo na mgeni, huyu ni Christopher Mtiangiri, yeye ni Mtanzania, amesoma na kuishi Japan miaka 15. Tukizungumzia, wengi wanazungumza Japan nchi ya usalama sana, na ni hivyo katika uhalisia. Ni vipi usalama wenyewe ukizungumzwa, unaweza ukatuelezea hapa kwa kifupi tu kwa kuanzia? Tunapozungumza nchi ya usalama ya amani, ni maana yake nini usalama?
Ni kweli kama ulivyosema kwamba nchi ya Japani ni nchi ambayo ina amani sana. Mimi binafsi katika kipindi cha miaka 15 ambacho nimeishi kule sijawahi kukutana na tatizo lolote mitaani, na pia swala hili la usalama na amani ni swala ambalo kwa Wajapani wao kwao wanalichukulia kwa fahari zaidi, na watakwambia kwamba ndani ya nchi yetu uwe salama, usiwe na wasiwasi, muda wote unaweza ukatembea usipate shida yoyote. Kwa hiyo hata hili tatizo lilivyokuwa limetokea kwa Wajapani wenyewe imewashangaza, na hata Watanzania ambao mimi nina mahusiano nao ambao tupo hapo Tanzania tumeshangazwa sana, ni kwamba kama hatuamini kilichotokea.
Shinzo Abe mwenyewe kwa Japan inaonekana kama wameumia, wameshangazwa sana na jambo hili, japokuwa anakuwa waziri mkuu wa sita hivi tangu mawaziri wakuu wa zamani wanauawa katika mazingira ambayo hayaeleweki, lakini watamkumbuka kwa kitu gani hasa Shinzo Abe?
Kwanza kabisa hilo swala la mawaziri labda kusema kuuawa ni swala la zamani, ni kipindi cha zamani sana, lakini katika miaka ya karibuni Japani imekuwa na usalama mkubwa, na kwamba hakuna Wajapani wa sasa hivi hawana kumbukumbu ya karibu ya kiongozi mkubwa kuuawa tena hadharani akiwa anahutubia. Kwa hiyo kwa jinsi swala jinsi lilivyotokea limekuwa linawasikitisha sana. Kitu kikubwa ambacho watamkumbuka ni kwamba toka itokee mtetemeko wa kiuchumi mwaka 2008, yeye alivyoingia madarakani mwaka 2012 alifanya jitihada kubwa sana ya kusimamisha uchumi. Na pia atakumbukwa kwa mpaka kwa wale ambao wanafuatilia kidogo siasa za Japani na za nje ya nchi, watakumbuka neno la Abenomics, kwamba alileta hali ya uchumi ambao mpaka wakaipa jina la Abenomics. Kwa hiyo alijitahidi sana katika swala zima la kusimamia na kurudisha uchumi wa Japan.
Wewe ni Mwafrika, umekuwa kule na kundi la Waafrika wengine ambao walikuwa wakiishi huko Japan. Afrika inaweza ikaona imepata ili ina nini cha kumzungumza Abe hasa?
Nadhani kuna vitu viwili vikubwa ambavyo ninaweza nikavitaja sasa hivi. Kimoja ni kwamba Shinzo Abe alikuwa na uhusiano mzuri sana na Afrika. Katika kipindi chake cha uongozi ameweza kufanya vitu viwili ambavyo vya kukumbukwa sana kwa nchi za Afrika. Moja ni kwamba alianzisha kitu ambacho ni kwa ajili ya kusaidia Watanzania na Waafrika kiujumla kwenda kusoma na kujifunza Japan, na ilipewa jina kabisa la Abe Initiative. Hii Abe ilikuwa ni inasimama kwa Africa Business Education, lakini pia ni kifupi cha neno Abe. Kwa hiyo ni jambo ambalo Waafrika tutalikumbuka sana. Lakini kingine ni kwamba katika kipindi ambacho yeye alipokuwa ni waziri mkuu ameweza kuleta utamaduni wa kufanya mikutano Afrika na Japan. Kuna mkutano mmoja maarufu na ambao ulikuwa ni wa kwanza duniani wa mahusiano ya Afrika na nchi nyingine, TICAD, na Baruani unaofahamu vizuri sana.
TICAD.
Ni mkutano wa kimataifa kwa ajili ya maendeleo ya Afrika. Ulianza mwaka 93, lakini mwaka 2016 kwa mara ya kwanza mkutano ule ulifanyika katika bara la Afrika, Nairobi, Kenya. Na 2019 wakarudi Yokohama, Japani, lakini mwaka huu wanarudi tena Afrika, utafanyika Tunisia.
Wewe umeishi kule kwa muda mrefu. Huyu kijana wa miaka 41 aliyeamua, ni askari wa zamani.
Ndio.
Askari ambaye aliacha kazi jeshini, na Japan haina jeshi kwa maana ya jeshi, lakini wana jeshi lao la mambo, wale wana maji wanaitwa vitu kama hivi. Unadhani japokuwa ndo kawekwa kizuizini, hajasema chochote mpaka sasa, wewe unadhani kinaweza kuwa ni kitu gani kimetokea kwa mtu? Maana mauaji Japan inaelezwa wakifa watu wengi kwa mwaka mzima hawazidi 6. Wakati Tanzania hapa shughuli imekuwa pevu na kwingineko Marekani na watu wanauawa wengi, lakini Japan watu 6 hawazidi kwa mwaka mzima Kwa kuuawa.
Kwa kuuawa. Yes, ni kweli.
Kwa nini unafikiri inaweza kuwa imetokea hii?
Kwa kweli hilo ni swali gumu sana Baruani. Kwangu mimi litakuwa ni gumu kuweza kulijibu kiufasaha, kwa sababu hata Wajapani wenyewe hawafahamu. Hata sisi tuliokuwa tumesema tumeishi nao kule hatufahamu.
Ni jambo la kushtukiza, halifahamiki na halina historia kama hizo. Kwa hiyo ni ngumu sana kuweza kusema. Kwa hiyo labda niseme tu kwa sasa hivi hatufahamu, tusubiri taarifa zaidi.
Acha tusubiri, wenyewe watakuja kueleza vizuri. Ni Christopher Mtiangiri, huyu ni Mtanzania aliyewahi kuishi nchini Japan kwa miaka 15 akisoma huko na kuendesha maisha yake mengine.